Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hebu tuambie ndugu Ado, hivi kwa nini CCM huwa wanawashinda?
CCM haishindi.
Nafanyaje?
CCM haishindi. CCM inapora. CCM inabebwa. Yaani katika uwanja sawa. Yaani tungewachukua wananchi wa Tanzania, tukawachukua tukawapeleka Ghana, tukawachukua wasimamizi wa uchaguzi wa Ghana, tukawachukua wagombea wa Ghana, CCM ingepata 2%.
Kuna watu wanasema
Na nifafanue kwa nini. Yako maeneo CCM haishindi kabisa, imeshindwa uchaguzi. Tume ya uchaguzi inawatangaza CCM kimabavu ikisaidiwa na vyombo vya dola. Yako maeneo CCM inashinda uchaguzi kwa sababu wapinzani wanabanwa kufanya siasa na kufanya kampeni vizuri. Kwa mfano, unakuwa na maeneo ambayo wapinzani wanataka kufanya mikutano, jeshi la polisi linazuia, linavuruga mikutano ya CCM. Unakuwa na maeneo ambayo miradi ya maendeleo inapelekwa zaidi kwenye CCM. Kwa hiyo CCM inashinda kwa sababu yako majimbo haishindi, inatangazwa. Yako majimbo inashinda kwa sababu inabebwa na vyombo vya dola. CCM ingelikuwa tume ya uchaguzi iko huru kama katika baadhi ya nchi chache za Kiafrika na nyingi katika demokrasia ya kimagharibi ambako tumeiga, CCM ingetoka na 2%. Na ukitaka kugundua kwamba hawashindi, angalia viongozi wao. Yeye unamtazama mbunge wa CCM, unasema yani huyu ndio mbunge wa kuchaguliwa na wananchi, huyu lazima amebebwa huyu. Wabunge wengi wa CCM bungeni wabunge wa kulala, wabunge ndio. Sasa unajiuliza wananchi wa Tanzania wanaweza kweli kuchagua hao wabunge ndio? Unapata jibu, shida si wananchi wa Tanzania, shida ni vyombo vya dola vinavyoibeba CCM. Yaani wananchi wana kitu kinaitwa will, political will. Yaani maamuzi yetu sisi ni bwana Ado, alafu vyombo vya dola vinasema ni bwana fulani ndio anatangazwa kwamba ameshinda. Lakini hii mwisho 2020 ndio mwisho wake. Yaani mwisho wa tabia hiyo 2020. Sababu kuna mambo mawili muhimu. Moja, wapinzani wameonekana kushikamana zaidi. Ukitazama mshikamano uliopo baina ya ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi, na NLD, na Chauma kupitia ule ushirika uliokuwa wa vyama 6 ni mkubwa kupita kiasi. Ukitazama pia ushirika wa vyama 10 vilivyokuwa vimeungana kupambana dhidi ya sheria, marekebisho ya sheria katika sheria ya vyama vya siasa, unaona kuna neema kubwa ambayo watu wamejifunza faida iliyopatikana kupitia Ukawa. Saizi Ukawa umetanuliwa maradufu, kuna mshikamano mpaka sasa kufikia vyama 10 na sasa tunaweza kuviita 8 kwa sababu CUF wameshatamka kwamba wao wako na CCM. Nimemsikia ndugu Arifa anasema sisi ushirika wetu tutaufanya na Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakuna dhambi ya chama cha upinzani kushirikiana na chama cha CCM. Sasa hao tumeshawatoa kwenye ile 10. Alafu pia msajili wa vyama vya siasa amefanya jambo ambalo halipendezi, anautambua uongozi wa DP ambao ni feki na amezalisha mgogoro pale. Kwa hiyo ukiondosha hiyo, sisi tunasema vyama 8 ambavyo tunashikamana kuelekea 2019 20. Sasa hizi tunashikamana katika mapambano ya kidemokrasia. Lakini naamini katika kushikamana huku kupinga sheria kandamizi, kupinga tume huru, bila shaka huko mbeleni wako watu wataona tusiishie hapo, twende tukagombee pamoja. Kwa hiyo lile vuguvugu lililopatikana mwaka 2015, mwaka huu litapatikana vuguvugu kubwa zaidi. Na mimi nataka kuhakikishia, sisi tunapata mawasiliano kutoka CCM, yani kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wako watu wenye heshima zao, wakati utapofika wanasema sasa wapinzani mnakwenda vizuri, sasa ACT Wazalendo mnakwenda vizuri. Kwa hiyo kama alivyosema kiongozi wa chama, msije kushangaa siku moja mkasikia tunaitisha pia hapa press, former cabinet minister fulani Naye yuko katika safari. Former mbunge fulani yupo katika safari. Na tunasema haya si hadaa, kutokana na communication tunazofanya na watu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hili jambo sio dogo. Unapoona hapa tuna kadi hizi tumepita, tupo katika mkutano wa ndani wa waliokuwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Watu wa CCM Kusini wanasema tusubiri zamu yetu, tunataka na sisi mtuchukue, na tumeshindwa kuwazuia. Na tutakwenda katika operation sasa ya kuwapokea na wao, kwa sababu katika ukanda ambao inabidi waipokee vizuri ACT Wazalendo ni kusini, kwa sababu kusini wamechezewa miaka mingi, kusini wamedanganywa. Yani unauza korosho zako mwezi wa 10 mpaka sasa haulipwi. Anapita mkuu wa nchi anakuambia fedha ziko Dar es Salaam zinakuja bilioni kadhaa, wiki zinakatika ulipwi. Kuna kuchezewa kwa zaidi ya namna hiyo. Unalima mbaazi zako, anapita waziri wa India Narendra Modi, anakwenda na waziri mkuu Majaliwa, wanasema limeni mbaazi kwa wingi mutalipwa zaidi hata 2000. Unakaa ndani na mbaazi hata 2000 hazilipwi. Sasa watu wa namna hii wanawezaje kuipenda CCM? Kwa hiyo tunakwenda pia ndugu yangu Polepole ajiandae, maanake haonekani pia Polepole simuoni tangu enzi zile za CAG 1.5 trillion simuoni ndugu yangu Polepole. Hizi ni dalili tu, safari inakuja, tutakuja kuwakomba. Haonekani, anajificha ficha tu. Aje katika uwanja wa kimapambano. Kusini wanamdai hela za korosho, kusini wanamdai hela za mbaazi, kusini wanamdai maeneo mengi, huduma za zahanati duni, miundombinu ya barabara ukanda wa Newala kule duni kabisa. Barabara ziko wapi? Tunakwenda kupokea hawa wanachama.
Haya. Bwana we. Jamani tuko na ndugu Ado Shaibu hapa ni katibu.
Swali la mwisho, tunakwenda kuchambua ripoti ya CAG Dodoma.
Twende sasa, sikiliza bwana Ado.
Naam.
Najua wewe ni mwanasiasa mzuri. Mimi na inabidi tukubaliane. Utanijibu kifupi fupi ili nimalize pia. Sawa. Na pale pale CCM, lakini twende kifupi fupi. Niliwahi kumkariri Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na wa CCM, akisema kwamba siasa ni sayansi, na mara nyingi CCM inawapiga vyama vya upinzani kwa sababu wamewekeza kwenye mashina chini kabisa, mule chini.
Asante, asante.
ACT Wazalendo sasa hivi imepata mtaji wa kina Maalim Seif na nini. Kuna mpango wote labda wa kupambana na hiyo mbinu ya kukabiliana na CCM au mnawaacha CCM waendelee na siasa sayansi?
Kwanza nianze hilo la Polepole. Polepole hatukupaswa kumjadili kwa sababu Polepole hiyo anayoita sayansi ya siasa yeye kaifanyia wapi? Sababu Polepole alikuwa katika dunia ya NGOs kule, amekuja kwenye siasa miaka michache iliyopita na hakuna ambalo amelifanya unaweza ukasema hapa sasa Polepole ameonesha kuwa mwanasayansi katika siasa. Polepole heshima yake, ambalo hilo ni lazima tumpongeze, yeye ni afisa manunuzi. Nimesema muda mrefu sana, anachoweza Polepole ni kufanya kuwa afisa masuhuri, kwenda kwa wagombea waliokuwa madiwani wetu, wabunge wetu, kwenda kuwaadaa kwa ahadi ya vyeo, kwa ahadi ya fedha, wakaunga mkono juhudi. Hilo amelifanya vizuri kwa maana, kwa sababu ana fedha, CCM ina fedha, na kwa bahati mbaya tumegundua kumbe baadhi ya fedha hizi wanaenda kununua madiwani na wabunge, kumbe ndio fedha ambazo ilibidi walipe wanachama wao katika makato ya NSSF. Hawaendi kupeleka makato huko, wanadaiwa mabilioni, unaweza kukuta ndio fedha hizi wananunua watu. Kwa hiyo sayansi inaanza kwa mwenezi, yaani wewe mwenyewe katibu mwenezi, kwa sababu sayansi ya siasa ni kuwashawishi watu wakipende chama kwa hoja na kwa utekelezaji wa ahadi. Sasa ni jambo gani yeye amelifanya kama katibu mwenezi? Ni jambo gani wamelifanya kama CCM la kuweza kuwashawishi watu zaidi ya kununua watu? Kwa hiyo sayansi kwa Polepole anayoiweza yeye ni sayansi ya kununua watu. Hiyo amejitahidi. Hao ni watu maelfu, hamna mtu amepewa hela yote. Hawa ndio waliotuchangia sisi hela za nauli, hela za kula huko kusini, wanachama. Yeye aoneshe sayansi yake kama hii. Sisi tunavuna wanachama wamependa wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo sayansi haipo. Kwa hiyo ukiniambia kuwekeza chini, sisi tumekuwa katika operations za muda mrefu.
Kuwafikia wanachama. Na hivi alipokuja Maalim Seif pia tumepata nguvu maradufu. Tunazidi kushuka chini ili katika maeneo yetu ya kimkakati. Maana nchi huwezi kuimaliza peke yako. Kuna maeneo ya kimkakati ya kwetu, kuna maeneo ya kimkakati ya vyama vingine, kuhakikisha kwamba tunashuka chini na tunafanikiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa itatoa majibu mazuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.